Sasa. Aha. Yes. Twende kwa Yesu. Twende. Sifa za Bwana sifa. Twende kaza mwetu.
Msamaria kwa ajili ya Bwana utawale maishani mwenu. Mwanaume mpendezeshe Mungu daima, mwanamke pambo la nyumbani anapendeza, ametengenezwa na wazazi wake. Sikiliza mwanamke, wewe umepokea mumeo, heshimu huyo mumeo. Acha maneno maneno, kutoa siri za ndani ya ndoa yako we mama. Hakikisha mashoga toa siri za ndani kupeleka kwao. Mumeo abebe wewe mama, acha kutoa siri, vunja ndoa yako wewe. Ukikosa muombe msamaha mumeo, na wewe mwanaume kwa matamko, acha kutumisha misuli kwa mke wako. Ukipata pesa usihesabie bakuli, weka mezani, pangeni bajeti pamoja. Utamtenda mumeo kwenye mafanikio, na wewe mwanamke usimtenge mumeo. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Ninyi wenye ndoa jamani, ubarikiwe. Maamuzi yenu, ubarikiwe. Utukufu wa Mungu ni umeshinda jaribu, maamuzi yenu.
Mimi nikiwa mzazi wa Neema Simeon James Sichula, nina furaha moyoni mwangu, yaani nina furaha isiyokuwa na kifani wala mwisho. Nimemtoa Neema kutoka nyumbani kwangu kumleta kwa Mwaipopo ili aendelee kuishi naye vizuri. Sina wasiwasi na Mwaipopo. Nina imani, sina wasiwasi wowote. Na tena nina furaha, yani nina furaha moyoni. Ndugu yangu Mwaipopo, nashukuru ulipokuja nyumbani kwamba nina shida ya kumtafuta mtoto wako, lakini leo imefikia mwisho ya kumtoa nyumbani kuja kumkabidhi mbele ya uongozi. Sana
Asante.
nashukuru sana.
Asante.
Asanteni sana.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa niaba ya familia mimi nisimame kwamba nina furaha sana kumpokea Neema Simeon Sichula kwamba awe miongoni mwa familia yetu.